Hizi mbegu hizi leo wamama viongozi wa kijiji cha Malekano, lengo ni kuweza kuweka usalama wa chakula na lishe kwenye ngazi ya kaya. Unaweza kuona ni mbegu chache, lakini tunatarajia kwamba unaweza kupata hadi madebe matatu kwenye ngazi ya familia, itatosha kwa ajili ya chakula. Lakini tunaamini mama ndo anafanya majukumu mengi pale jikoni kuandaa chakula, kwa hiyo mbegu ziko kwenye mikono salama. Lakini kuna vikundi vingine vya Baba Bora ambavyo viko chini ya World Vision na vyenyewe tutavifikia muda ukiwa tayari. Lakini kwa sasa tumeamua tuanze na haya mazao na mazao mengine kabla hatujagawa, lakini wanatusaidia kuangalia vikundi vyetu, mama viongozi waliofika leo kwa ajili ya wenzao. Kama tulivyosikia, kila mama kiongozi hapa na watu 10 mpaka 15. Kwa hiyo tunaamini hizi kaya zitanufaika na hivyo tutaboresha lishe, lakini pia kukabiliana na athari ambazo zinatokana na lishe. Kama mnavyojua, Simiyu tunaongoza kwa kuwa na upungufu wa damu. Maharage lishe haya yanawinga madini chuma, yatatusaidia kubadilisha hiyo hali. Sasa mbegu ili tukapande kwa ajili ya chakula cha familia. Hatuendi kuzalisha ili tukauze. Tunaenda kuzalisha ili kuweka usalama wa chakula na lishe kwenye nini? Kwenye kaya zetu. Sisi tunaamini tukimwezesha mwanamke, tumewezesha pia nini ile kaya nzima. Baba yupo kufanya maamuzi, lakini mama yupo kutekeleza maamuzi ya baba. Lakini kwenye kupika pale vinachanganywa nini, vinafanywa nini, ni nani? Ni mama.
Na hizi watakapozipanda tutapanda kwa kufuata kanuni bora za kilimo, lakini tutazifuatilia kwa kila step. Wakipanda tuhakikisha waweka mbolea, kwa sababu ni mazao kama mengine, tutaweka palizi kwa mapema, lakini hata kama kutatokea visumbufu vya mazao tutadhibiti ili kupata mavuno zaidi.
Joseph Nyegu, mkazi wa Malekano, mama kikundi. Ninashukuru mradi wakuu kutufikia hapa Malekano na kutambua kuwa watu wake wana upungufu wa lishe, hivyo tunatarajia kuwa na afya bora kwa familia zetu.
Mimi kwa jina langu naitwa Nkwimba Rutobeka, ni mkazi wa Malekano. Mimi ni mama kiongozi. Tumepewa mbegu za lishe bora ili mradi tuna kikundi nje ni wakabidhi wa kikundi wapande, ili mradi tuepuke na ugonjwa wa utapiamlo na magonjwa mbalimbali.
Naitwa Elizabeth Joseph Maduhu, ni CHW kijiji cha Malekano, kata ya Kadoto. Nashukuru sana kwa hao wadau wetu kwa kutuletea hizi mbegu, na tutaenda tuzifanyie kazi, tupande ili kusudi tuondokane na tatizo la ukosefu wa madini ya chuma kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na wajawazito.
Jina langu ni Elizabeth Lucas Maganga, ni afisa kilimo kata ya Mashimba. Tunashukuru kwa kuweza kupata hizi mbegu za viazi lishe, mahindi lishe pamoja na maharage lishe. Tunaahidi sasa kwenda kusimamia ili mashamba yaweze kulimwa kwa kufuata kanuni bora za kilimo ili tuweze kupata kile ambacho tumekikusudia na tuweze kuondokana na tatizo la utapiamlo, udumavu wa akili na udumavu wa
Lishe ni mtaji.